Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikiwa tumeingiliwa na masiku 10 bora katika maisha ya mwanadamu, masiku 10 ya Dhul Hijja, masiku 10 ambayo amali zinazofanywa katika siku hizi zapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tujipambe ndugu yangu Muislamu katika silatur rahim, kuunganisha kizao. Tuunganishe vizazi vyetu, tuweze kusuluhisha wale tulioteta nao, tuweze kufanya amali njema tofauti tofauti ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutulipa ujira mkubwa kesho siku ya Kiyama. Kama ni kufunga, kama ni kutoa sadaka, kama ni kukutana ama kuweka mafungamano mazuri na watu walio karibu yetu, kuleta adhkar, kuleta tahlilat na takbirat, na sana sana tuweze kujipamba na kujiekea wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujipambe na adhkar tofauti tofauti, la ilaha illa Allah adad al-layali wad-duhur, la ilaha illa Allah adad al-ayami wash-shuhur, la ilaha illa Allah adad amwaji al-buhur. Kila tukikaa tuweze kuzileta adhkar kama hizi, ili asa kesho tutakapokutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tuwe tutaweza kupata siri miongoni mwa asrar zilizowekwa katika siku kama hizi, tuwe tutapata baraka miongoni na zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika siku kama hizi. Na tujihifadhi sana kutokamana na kujidhulumu nafsi zetu katika siku kama hizi, kwa sababu miongoni mwa nasaha na maonyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika miezi mitukufu ambayo ameizungumza katika Al-Qur'anul Karim, na hasatan hizi siku ambazo tumeziingia siku 10 za Dhul Hijja, katika miezi hii mitukufu Mwenyezi Mungu ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi kama hii nafsi zenu. Basi tujipinde sana kutojidhulumu nafsi zetu katika masiku haya makumi, ili tuweze kupata kila zuri ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuwekea. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.